Nilikuwa natazama mishahara ya wafanyakazi wa ndani, tumezoea kuwaita house girls hapa Canada. Yes, mshahara wa mfanyakazi wa ndani hapa Canada ni kati ya dola 33,000 hadi 39,000 kwa mwaka. Hebu ngoja nikufafanulie, lakini wakati nafanya hivyo, tafadhali bonyeza neno subscribe hapa chini ya hii video, bonyeza neno subscribe. Mimi ni Raphael Mtui. Ya iko hivi, kwa lisaa limoja dada wa kazi hapa Canada analipwa dola 17.20 sawa na shilingi 30,960. Yes, 30,960. Kumbuka hapo ni kwa saa moja, na kwa hiyo bosi anatakiwa awe anahesabu masaa ambayo huyu dada ama huyu mtu amefanya kazi, amlipe kulingana na hayo masaa. Kumbuka huyu ni yule dada, hapa tunazungumzia yule dada au mtu anayekuja kufanya kazi na kuondoka, halali hapo, ina maana ana maisha yake binafsi. Kama dada huyo yupo maeneo ya jiji la Ontario, jimbo la Toronto, kwa mwaka dada wa kazi za nyumbani ama mtu wa kazi za nyumbani anatakiwa awe analipwa dola 37.98 ambayo ni sawa na milioni 68,400,000 za Kitanzania. Tukivunja vunja kwa mwezi ni kama huyu dada ama huyu mtu ananyaka shilingi milioni 5,700,000 za Kitanzania. Lakini kama dada huyo au mtu huyo anaishi kabisa nyumbani kwa mwajiri wake, bei ni tofauti. Bei ni tofauti kabisa. Kwa mwezi huyu mfanyakazi wa kazi za ndani anayekaa kabisa huwa analipwa dola 3,625 kwa mwezi, ambapo ni sawa na milioni 6,525,000 kwa mwezi, hizo hela za Kitanzania. Ina maana kwamba kwa mwaka huyu dada ambaye anakaa anaishi kabisa nyumbani kwa bosi wake, ina maana anapata shilingi milioni 78,300,000 za Kitanzania kwa mwaka. Sasa sisi wabongo dada wa kazi kwa mwaka ni almost 500,000 tu, na zingine huwa anakuwa amerushwa na matusi juu na maneno juu na kashfa kibao. Sasa hapa kumbuka, hii ni dola ya Canada, sio dola ya Marekani, ndio maana mahesabu yako kama yalivyo. Nimeithaminisha dola moja ya Canada kuwa shilingi 1,800 za Kitanzania. Ila huku nilichopenda sana ni kwamba hakuna matukio ya kikatili kama tunayoona katika nchi fulani fulani hapo Mashariki ya Kati. Rgs TV ndio jina la chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe. Mimi ni Raphael Mtui.